Yeah, huu ndo muda ule wa kuendelea kuenjoy kupata vitu vizuri kabisa ili uendelee kuenjoy. Bwana, katika siku hii ya leo naenda kudondoshea idadi ya wasanii ambao ngoma zao zimeweza kuangaliwa sana katika mtandao wa YouTube. Wasanii hawa wanatokea Tanzania ambao hawa wameweza kuangaliwa sana, wana wafuasi wengi sana kutokana na kazi zao ambazo wameweza kuzifanya, lakini pia ni wasanii ambao ni brand kutokana na jinsi ambavyo wanajituma, kwa jinsi ambavyo wanaandika mashairi, wanajua kuimba. So ukizungumzia wasanii hawa hakuna mtu asiyewajua kwa hapa Afrika kwa jinsi ambavyo wao walivyo, lakini jinsi ambavyo walivyo brand. Of course wanajikubali na wanajikubali kweli kweli. Katika sura ambazo mastaa wa mziki wa Tanzania Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Official Zuchu wanaiongoza list ya wasanii 15 waliotizamwa zaidi katika mtandao wa YouTube mwaka 2024. Ya hawa ndio wasanii ambao wanaongoza sana katika mtandao wa YouTube. Ukimzungumzia Diamond, Rayvanny, Harmonize, Zuchu, hao ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana, lakini pia ngoma zao zinaenda mjini kwa jinsi ambavyo wao walivyo wabunifu kwenye game la mziki. Kiukweli wasanii hawa ni wasanii ambao wana vitu vingi sana kwenye game la mziki. Na yani siku haiwezi kapita yani wasanii hawa wakiwa bado hawajazungumziwa kutokana na jinsi ambavyo wao walivyo na vitu vya kiutofauti kwenye game la muziki, kwa jinsi ambavyo wana ubunifu mkubwa sana. So wasanii hawa ni wasanii ambao wanafanya vizuri. Ukimzungumzia Diamond Platnumz ni msanii ambaye ni wa kitambo hicho, lakini mpaka leo hajawahi kuchuja kwenye game la muziki. Na hii ni kutokana na jinsi ambavyo yeye anajikubali, lakini pia ngoma zake huwa anazipush fulani hivi kwa jinsi ambavyo anafanya promotion yake. Lakini pia Diamond Platnumz ni msanii ambaye anajua kuandika mashairi, lakini pia sauti anayo. Of course ana ubunifu mwingi sana kwenye game la muziki, na ndio maana kamwe hajawahi kuchuja. Na kama kuna mtu ambaye anatarajia kumuona Diamond akichuja, basi huyo nadhani atasubiri sana, kwa jinsi msanii huyu ambavyo anajua sana kwenye game la muziki, yani ni noma noma. Ndio maana mpaka leo kwenye game la muziki yupo na hajawahi kupoa na bado anazidi kuwasha moto, lakini pia bado watu wanamkubali sana, mashabiki zake bado wanamkubali sana kwa jinsi ambavyo yeye alivyo, kwa jinsi ambavyo anapambana. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye game la muziki. Kamwe kuchuja huyu kwake ni sio rahisi hivyo, kwa sababu yeye muziki anapambania sana, lakini pia muziki ndio unampa riziki vitu vingi. Sasa tunamwona mpaka sasa hivi anamiliki lebo ya WCB ni kutokana na muziki ambao huo huo umeweza kumpa vitu vyote hivyo. Kwa hiyo muziki umeweza kumfikisha mbali sana mpaka sasa hivi hapa alipo. Huyu ni msanii mwenye ubunifu wa hali ya juu sana Diamond Platnumz, ndio maana mpaka sasa hivi anazidi kufanya vizuri. Lakini ukiachana huyo pia mwanamuziki mwingine Harmonize. Harmonize naye ni msanii ambaye tunaona hapo kipindi cha nyuma hicho aliweza kusaidiwa sana na Diamond Platnumz, lakini licha kwamba alikuja kuachana, lakini ndo msanii pekee ambaye aliweza kutoa msaada mkubwa sana kwa upande wa Harmonize. Mpaka sasa hivi Harmonize ameshakwisha kujipata, ameshakwisha kuwa msanii mkubwa tu ambaye anafuatiliwa sana watu wengi kutokana na kazi zake za kimuziki ambazo anazifanya. So Harmonize naye ni msanii ambaye ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kuangaliwa sana katika mtandao wa YouTube katika mwaka 2024 kwa jinsi ambavyo anaimba. Ukiangalia ile ngoma yake ambayo aliwahi kuimba ile ya Single Again, ngoma ambayo iliweza kumpeleka sana mjini, ngoma hii ambayo tunaona iko inaangaliwa sana watu wengi mataifa mbalimbali, sio Tanzania tu. Nikizungumzia Single Again, ngoma ambayo ilikuwa ikiangaliwa na watu wengi sana kutokana na jinsi ambavyo yeye aliipangilia, kutokana na jinsi yeye vitu ambavyo alivyopanga. Tunaona yeye ni baada ya kuachana na Kajala tu akatoa ngoma hii ya Single Again, ngoma ambayo iliweza kupokelewa sana mashabiki wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na ni ngoma ambayo ilikuwa ina hit sana Afrika Mashariki kwa jinsi ambavyo ubunifu mkubwa sana aliweza kutumia mwanamuziki huyu Harmonize, kipenzi cha wadada ambao wamejaliwa mizigo Mombasa, Dodoma. Maana Harmonize ni msanii ambaye anapenda wanawake ambao wana mizigo mikubwa, yani wamefungasha, yani hivyo ndio anapenda hivyo. Hapendi moda, anapenda wanawake ambao wamejaliwa, yani ndo pigo za Harmonize. Lakini Rayvanny, mwanamuziki huyu naye ni mwanamuziki ambaye sauti yake ni ya kipekee kwa jinsi ambavyo anavyoimba, anajua yani sauti yake jinsi ambavyo anavyoilemba yani. Kwanza na ubunifu mkubwa sana kwenye kuimba, kwenye kuandika mashairi. Yani ukiwazungumzia wasanii Tanzania ambao wanajua kuimba, wana sauti zao za kipekee, basi Rayvanny huwezi kumsahau kwa jinsi ambavyo anavyoimba, kwa jinsi ambavyo anavyoandika mashairi. Ni mwanamuziki ambaye pia aliwahi kuandikia hata baadhi ya wasanii mashairi. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye ana vitu vingi sana Rayvanny kwenye upande wa game la muziki. So naye ngoma zake zimeweza kuongoza sana kuangaliwa katika mtandao wa YouTube. Na yeye katika list pia hiyo yumo Rayvanny, msanii ambaye anafanya vizuri kabisa kwenye game la muziki. Ukimzungumzia Rayvanny hakuna mtu asiyemjua kutokana na jinsi ubunifu wake ulivyo mkubwa, kwa jinsi ambavyo anajituma kwenye game la muziki. Rayvanny huyu ambaye anajua kuimba, ngoma yake naye imeweza kuangaliwa sana katika mtandao wa YouTube. Lakini mwingine ni Official Zuchu, ya Official Zuchu ya huyu unaweza kumuita shemeji kwa upande wa WCB kwa jinsi ambavyo yeye ana mahusiano yake na Diamond Platnumz Simba kutokea hapo katika lebo ya WCB. Yes, Zuchu ambaye ni msanii ambaye anatoa support kubwa sana kwenye lebo hiyo, pia anaingiza pesa nyingi katika lebo hiyo kutokana na jinsi ambavyo yeye alivyo mbunifu kwenye kazi za kimuziki, lakini pia Anafanya kazi kubwa sana kuingiza pesa, yani kwa jinsi ambavyo yeye na mashabiki wengi ambavyo jinsi wanamkubali. Lakini pia Zuchu ni mwanamuziki ambaye Diamond Platnumz ameweza kumtoa mbali huko Zanzibar. Wakati huo alikuwa anaimba nyimbo fulani hivi, alikuwa hajulikani kihivyo, lakini baada ya kuja katika lebo ya WCB, baada ya kushika mkono na Diamond Platnumz, nyota yake ikawa imeng'aa kabisa. Lakini Diamond Platnumz naye akaona sio kweli bwana, nimemsaidia kinoma noma hivi alafu nimwache mtu mwingine anaweza kaja akajimiliki hapa, so akaamua kudhihirisha kwamba yeye ni mpenzi wake. Mpaka sasa hivi ana mahusiano Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Diamond Platnumz kamsaidia Zuchu, lakini kaamua kutoka naye. So watu wengi ambao wanasubiri hapa, hasa mashabiki wanatamani kuona siku moja basi Diamond Platnumz akimpa mimba Zuchu alafu akizaa mtoto, itapendeza sana. Hiki ndio kitu pekee ambacho mashabiki wa Diamond Platnumz wanakisubiri sana kwa hamu waweze kuona kitu kama hicho. Lakini pia hata mashabiki wa Zuchu nao wanatamani sana kuona hivyo, Zuchu basi akipata mimba pamoja na Diamond Platnumz, yani wapate mtoto yani mmoja. Hiki ndio kitu ambacho mashabiki wanakisubiri sana kwa hamu na wanatamani sana kuona kitu hiki kikitokea. So Zuchu ndo hivyo, mbunifu, mtu mwenye vitu vikubwa sana kwenye game la muziki, na yeye ndo hivyo katika list ya wasanii ambao wameweza kufanya vizuri katika msimu huu wa mwaka 2024, basi naye katika list pia yupo ya kufanya vizuri ambaye ameweza kuongoza pia ngoma yake kuweza kuangaliwa sana. So hizo ndo story ambazo tumeona tukusogezea hapa kabisa, maana wewe ni mtu wa muhimu sana kwetu. Kwa wasanii hao ambao wameweza kufanya vizuri, lazima wapewe big up zao, lazima wapewe pongezi zao kwa sababu wamejituma vizuri, lakini pia wanaiwakilisha Tanzania kuitambulisha katika mataifa mbalimbali. Ni yapi maoni yako? Kwa nini wengine ngoma zao zijaangaliwa sana lakini hawa wameweza kuongoza? Ni yapi maoni yako? Hebu tudondoshe comment yako hapo. Je, wamependelewa imekuwaje? Tudondoshe comment yako hapo, tudondoshe maoni yako hapo, alafu nasi tutakachokifanya tutapitia na kisha tutakujibu.